Jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kukamata watu saba wakiwa na pikipiki tisa na bajaji moja zinazodhaniwa kuwa zimeibiwa jijini Dar es Salaam. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Suleiman Katumbala, Mashauri Mlinda, Danford Chengula, Emmanuel Dickson, Simon Gerard, Musa Muhamedi na Abdalla Rashidi.
Msako ndani ya mkoa wa Morogoro wameendesha msako na kufanikiwa kukamata pikipiki tisa pamoja na bajaji moja ambazo kwa ujumla zina thamani ya shilingi milioni 30. Mali hizi zote ni mali za wizi. Hizi pikipiki zimekamatwa baada ya askari kutilia mashaka kwamba ni za wizi. Tuliowakuta wakiwa na pikipiki hizi wamenunua kila moja pikipiki shilingi milioni 1,500,000. Pikipiki hizi zinauzwa shilingi milioni 2,500,000 dukani. Na bajaji hii inauzwa milioni 6.5, lakini bajaji imeuzwa shilingi milioni 2,500,000. Bajaji hii ina namba MC 757 BMM. Inasadikiwa imeibiwa maeneo ya Dar es Salaam na kuja kuuzwa maeneo ya Ruaha. Tumemkamata mtuhumiwa akiwa nao, na jumla ya watuhumiwa saba wanashikiliwa kwa kukutwa na hizi pikipiki tisa pamoja na hii bajaji ambayo thamani yake tunasema kwa ujumla wake pikipiki kila moja inauzwa milioni 2,500,000 na bajaji kama milioni 7, jumla ni milioni 30.
Kamanda Matei amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako maalum uliofanywa katika tarafa ya Ruhembe, wilaya ya Kilosa kwenye matukio tofauti.
BQG. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania yote amepoteza mojawapo katika hizi pikipiki afike kituo cha polisi Ruhembe au kituo cha polisi makao makuu Morogoro, then tutamfuatilia kwa ajili ya kuja kufuatilia pikipiki hizi. Msako huu ni endelevu, unaendelea. Pikipiki nyingi mpya hizi zinaibiwa maeneo ya kanda ya Dar es Salaam, yanaletwa Morogoro kuja kuuzwa.
Watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika.